Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Tundu Lissu kwa somo hilo zuri sana la siku kuu, yaani Jumapili Kuu iliyokuwa Jumapili Kuu na sasa Jumatano Kuu. Nadhani nasikika waheshimiwa. Labda kabla sijaanza kwa invite na naamini ulikuwa umesema kwamba kwa siku za nyuma kwamba mtu anaweza kauliza, utakuwa unapokea maswali matatu matatu. Kwa hiyo ili nijitendee haki, naomba nianze mimi mwenyewe. Swali la kwanza nitaanza na mwisho kabisa ulichoongea kuhusiana na matokeo ya rais, ya wabunge na ya madiwani yawe gazetted kwenye government gazette, na umesema kwamba ya wabunge na ya madiwani yapo, lakini ya rais hayapo. Sasa swali langu, wakati ile 2020 matokeo yanatangazwa walisema Magufuli ameshinda kwa kura takriban, nakumbuka kama mtanisaisha Mheshimiwa Tundu Lissu, milioni 8, na wewe wakasema nadhani milioni kama sikosei mbili point. Sasa nitaka kujua hayo nayo yako wapi? Hayo waliyatoa wapi? Na kwa nini hayo wameshinda kuyachakata yakaingizwa kwenye government gazette? Hilo la kwanza. Swali langu la pili ni kuhusiana na vifaa vya uchaguzi. Umeeleza vizuri na kweli hiyo ndo hali halisi. Swali langu ni kwamba daftari la wapiga kura linakuwa limeshafanyiwa marekebisho zaidi ya mara mbili na idadi ya watu na vituo yanakuwa inajulikana na inakuwa budgeted for. Sasa swali langu, inakuwaje wanaleta vifaa pungufu wakati tayari majina ya wapiga kura yanajulikana, vituo vinajulikana na kadhalika. Na umezungumza vizuri kwamba maeneo yale yenye wapinzani ndio kunakuwa na hiyo sintofahamu. Sasa lengo moja kwa moja kwangu naona kwamba lengo ni ili watu wasipige kura au kuleta tu changamoto ambayo au kero ambayo au sintofahamu ambayo itasababisha watu ama wacheleweshewe kupiga kura au vinginevyo. Nilikuwa naomba kujua ni nini hasa kinachopelekea vifaa viwe pungufu wakati idadi inajulikana na inakuwa budgeted na bunge linapitisha bajeti hiyo. Lakini swali la mwisho, umezungumza jambo la msingi ambalo naona utekelezaji wake ni mgumu. Umezungumzia kwamba wapiga kura au mgombea ana haki ya kuweka pingamizi kwa msimamizi wa uchaguzi au msimamizi wa kituo. Swali langu ni kwamba hilo pingamizi linawekwa wakati gani? Na kwa sababu watu wanakuwa hawajui msimamizi wa kituo hicho atakuwa nani. Sasa inapofika labda ile siku ya uchaguzi, wakala anamkataa. Je, unadhani ni mekanizmu gani inaweza ikatumika kusaidia kwamba huyu msimamizi kweli akiwekewa pingamizi atatoka, na je akitoka nani atahudumu pale kwa wakati ule? Nilikuwa na hayo, alafu baadaye nitawakaribisha. Asante sana Mheshimiwa Lissu. Halo, watu wamepotea jamani, wote huku mmepotea.
Unasikika, lakini nadhani viongozi labda ndio kuna changamoto.
Nimesikika?
Umesikika vizuri kabisa.
Mheshimiwa Tundu Lissu.
Umesikika vizuri Mheshimiwa Spika, nadhani tumwachie makamu sasa ajibu haya matatu maswali ambayo umeyauliza. Mheshimiwa Tundu, labda
Sawa, alafu naomba atakayefuata ni Ntobi. Mtaomba Mheshimiwa Rais, ulisikia maswali yako?
Mimi nimekusikia vizuri tu nani? Nimekusikia vizuri loud and clear.
Okay, naomba unipe utaratibu, tuendelee na wengine au utajibu matatu matatu.
Utaratibu ni wa kawaida, maswali ya watu watatu watatu.
Madam Susan, na mimi unipe
Ah, okay, okay.
Madam Susan, unipe nafasi, mimi simu yangu inakata moto, tafadhali. Yep.
Karibu, karibu.
Haya, asante sana Madam Susan. Nashukuru kwa nafasi.
Karibu Henry Sabi.
Asante sana. Mimi swali langu litakuwa sio kubwa sana. Nilitaka kujua sababu la bahati mbaya naingiliwa na watu wanaonipigia simu usiku huu, lakini naomba mnivumilie. Nilitaka kujua kwa kuwa tumeingia katika maridhiano na tumefanya vikao vingi vya maridhiano na mwisho wa siku tumeona matokeo ya maridhiano ambayo sasa yamefungua mikutano ya hadhara na wakati mwingine yamefungua uhuru wa watu kujieleza kama imebidi. Je, haya yote aliyoeleza mwanasheria wetu mkuu na makamu mwenyekiti wa chama ambaye amebobea katika kutafiti masuala ya chaguzi na sheria za chaguzi kama hivi alivyotueleza hivi sasa. Je, haya yote aliyotueleza ambayo naona ni magumu sana na ni mazito, na yenyewe yako katika ajenda ya vile vikao vya maridhiano, ili mwisho wa siku tufike hatua ya kuyaondoa haya yote machafu yaliyo katika tume ya uchaguzi, na ikiwa hatutapata tume ya uchaguzi huru, ikiwezekana tu kwa sababu chama tawala na serikali iliyopo inaweza ikatupa majawabu mepesi sana, lakini ya unafiki yasiyotekelezeka. Njia mbadala ambayo chama chetu kimetengeneza kwenda kupambana na hilo iko vipi? Hata kama hairuhusu kutoa siri za mchakato wa baadaye na hatua za kuchukua kwa chama, kwa hivi sasa tumepewa ruhusa kufanya mikutano tu ya hadhara. Je, kwenye eneo nyeti kama hili la uchaguzi, kupata viongozi tunaowataka ili kufanya mabadiliko katika siasa za nchi hii, haya yote aliyozungumza yamo katika ajenda ya maridhiano endelevu baada ya kuruhusiwa mikutano ya hadhara na wakati mwingine kukwamua mchakato wa katiba mpya. Na hili nalo lipo, maana naona hili ni muhimu sana kuliko mengine yoyote. Asante Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na mwanasheria wetu mkuu.
Asante. Nani mwingine aliclip? Nani mwingine aliblink? Nani? Mheshimiwa Jashi. Jashi, jamani, sioni mtu anaye blink mic.
Huyu anaitwa Asmani Saidi.
Haya, Athmani karibu, Athmani Saidi karibu.
Naam, hapo nasikika.
Yeah, unasikika?
Nilikuwa nataka nichangie kidogo, nilikuwa nauliza kama malalamiko ni tume ya uchaguzi, wizi wa kura. Sasa kama tunaenda kwenye uchaguzi kwa hali hii, bado tume ni ile ile, wizi ni ule ule, inakuwaje hapo sasa?
Asante. Mheshimiwa Tundu Lissu, tayari watu watatu wameuliza maswali, kwa hiyo karibu kwa majibu.
Asante, asante, mnanisikia hapo?
Unasikika vizuri kabisa. Unasikika vizuri kabisa.
Sasa kwanza nianze na hili la mwisho la kaka Athmani. Pengine ni mara yake ya kwanza anakuja anahudhuria semina hizi, na kwa hiyo hafahamu tunachokifanya.
Tunaelimishana juu ya matatizo ya mfumo wetu wa uchaguzi kama unavyoonekana katika sheria zetu mbalimbali za uchaguzi, katika katiba, katika sheria ya uchaguzi, katika kanuni za uchaguzi. Na tunafanya hivi ili tufahamu ni maeneo yepi yanayohitaji kufanyiwa kazi ya kuyarekebisha. Kuna maeneo mengi sana ambayo yanahitaji kubadilishwa. Ndio haya ambayo nimekuwa nayaelezea tangu tumeanza. Kwa hiyo jukumu, kazi tunayoifanya hapa ni kujielimisha juu ya mfumo wetu wa uchaguzi na matatizo yake kwa lengo la kujipanga kuyabadilisha. Kwa hiyo swala la tunashirikije uchaguzi sio swala tunalohangaika nalo at this stage. Katika hatua hii tunazungumza mfumo wetu wa uchaguzi ukoje, ni mzuri kiasi gani, ni mbaya kiasi gani, hayo maeneo mabaya ni maeneo gani, ni mabaya kwa nini, madhara yake ni nini, na tunatakiwa kuyabadili namna gani ili tuweze kushiriki kwenye chaguzi huru na za haki. I hope umeelewa kaka Athmani. Baada ya kuwa tumeyaelewa yote haya, tujipange, tuyafanyie kazi, kuyarekebisha. Sasa hapo ndio tuzungumzane kwamba kama matatizo ndio haya, tusipoyabadilisha, isipobadilishwa, tunashiriki chaguzi, tunaenda kwenye chaguzi zinazokuja na mfumo wa aina hii wa kikatiba, kisheria na taasisi. Hilo ni swali ambalo tukiwa tuliulize baada ya kuwa tumefahamu matatizo ya mfumo wetu na kujipa majukumu ya namna ya kuyatatua na kuulizana, tusipoyatatua bado tunaenda kichwa kichwa. Tukiyatatua robo, je, tutaenda? Tukiyatatua nusu, je, tutaenda? Hayo masuala yatakayokuja baada ya kuwa tumesha wote tuko kwenye ukurasa mmoja wa uelewa juu ya matatizo yenyewe ya mfumo wetu. Mzee Elson ameuliza kama haya ameyasema ni sehemu ya ajenda ya maridhiano. Ninachoweza kusema ni kwamba orodha ajenda ya maridhiano ni pana sana, inajumuisha katiba mpya, na huwezi ukawa na katiba mpya sheria yetu ya uchaguzi ikabaki kama ilivyo. Hiyo haitakuwa katiba mpya. Huwezi ukawa na katiba mpya ukawa na tume ile ile ya uchaguzi, hiyo itakuwa sio katiba mpya. Huwezi ukawa na katiba mpya ukasema tuendelee na utaratibu ule ule wa uchaguzi, hiyo haitakuwa ajenda ya katiba mpya. Kwa hiyo ajenda ya maridhiano ni pana sana. Katiba mpya na mfumo mpya wa uchaguzi Mfumo mpya ambao utaonekana kwenye katiba katika muundo wa tume, muundo mpya wa tume ya uchaguzi na majukumu yake na nini, nafahamu kulikotokea masuala yanayohusu tume, na vile vile sheria mpya ya uchaguzi. Hii sheria ya uchaguzi leo, kwa sababu tunazungumzia hatua ya mwisho ya mchakato wa uchaguzi, kama umefuatilia toka mwanzo, nafikiri utakubaliana na mimi kwamba sheria yetu ya uchaguzi haifai kabisa, haihitaji kurekebishwa, inahitaji kufutwa kabisa na kuandikwa upya ili iendane na matakwa na mahitaji ya mfumo wa kidemokrasia ambao utahakikisha chaguzi huru za haki. Sasa leo nimewapa tu mfano wa nini matatizo ya siku ya uchaguzi. Fikiria muundo wa tume, fikiria matatizo ya wakati kampeni, fikiria matatizo tuliyozungumza ya kinachoitwa maadili ya uchaguzi, fikiria matatizo ya uteuzi wa wagombea na enguengua, fikiria matatizo tuliyozungumza ya uandikishaji wa wapiga kura na uandaaji daftari la wapiga. All our electoral system as a whole imeharibika, haifai. Tunahitaji sheria mpya ya uchaguzi. Sasa hii ni ajenda ya katiba mpya na ajenda ya maridhiano. Kuhusu dada Suzi na maswali yake matatu, nauliza haya matokeo ya Magufuli yalikuwaje? Ukienda kwenye website ya tume, hiyo website ya tume, kwenye matokeo ya uchaguzi mkuu wa 2020 utakuta kwenye hilo tangazo la serikali, hilo gazeti la serikali, kuna kitu kimeandikwa taarifa ya kawaida, matokeo ya uchaguzi mkuu wa rais 2020, tangazo namba 30A la tarehe 5 Januari 2021. Hili tangazo limesema hivi: matokeo ya uchaguzi wa rais 2020, Dr. Magufuli John Pombe Joseph CCM kura 12,516,252, na wengine wote wanaofuata akiwemo Tundu Lissu, Tundu Antipas Y, Chadema kura 1,933,271. Haya matokeo yana pekee, hiki ndio kitu pekee ambacho wanakita matokeo. Ukiangalia kwenye ukurasa unaofuata wa document hiyo, document inayofuata ni taarifa ya kawaida namba 30B ya tarehe 5 Januari 2021. Matokeo ya uchaguzi mkuu wa wabunge 2020. Hayo matokeo ya wabunge ni ya jimbo kwa jimbo, mkoa kwa mkoa, jimbo kwa jimbo, Tanzania nzima ikiwa ni pamoja na Zanzibar. Kuna matokeo vile vile yako kwenye taarifa kawaida namba 30C ambayo inahusu matokeo ya madiwani. Na kila aliyegombea udiwani na akapigiwa kura katika kila kata Tanzania nzima, matokeo yao Yapo. Matokeo ya Magufuli, matokeo ya uchaguzi wa rais ni matokeo pekee ambayo huwezi ukajua wametoa wapi, na huwezi kujua wameyatoa wapi kwa sababu hizi kura wanazodai wagombea urais walipiga ni kura za uongo, ni mambo ya kutunga tu, kwa sababu hawana figa za nchi nzima. Nafikiri wanazo, ila wanashindwa kuzitoa kwa sababu zinathibitisha jinsi ambavyo waliiba uchaguzi, walivyodanganya. Kwa hakuna, huwezi ukajua Pombe Magufuli alipata kura ngapi hapa nyumbani kwao, au alipata kura ngapi Dar es Salaam, au mahali pengine popote katika nchi, kwa sababu wanaogopa kuyatangaza matokeo ya uongo ambao hawezi kuuficha. Sasa ni kitu cha ajabu. Nenda 2015, kwenye uchaguzi wa 2015 matokeo yake yapo ya rais jimbo kwa jimbo, ya ubunge yapo jimbo kwa jimbo, ya diwani yapo kata kwa kata nchi nzima. 2015 ambako Magufuli aligombea mara ya kwanza. 2020 hakuna, kwa sababu hakuchaguliwa, beza ya kuchaguliwa. Kama alichaguliwa wangeonyesha alipata kura ngapi Geita, Mwanza, Singida, wapi, hakuna. Inakuwaje tume inatengeneza vifaa pungufu wakati idadi ya wapiga kura wa kila eneo inajulikana, na kwa hiyo wanatakiwa wajue idadi ya karatasi ya kupigia? Kwa mfano, kumekuwa na hujuma sana katika chaguzi zetu za vyama vingi, waheshimiwa wajumbe wa bunge la wananchi. Kwenye maeneo ambayo kuna upinzani mkubwa, tume ikishirikiana na CCM na serikali yake imeshiriki katika kuhujumu chaguzi zetu, na mojawapo ya hujuma, maeneo ambayo upinzani una nguvu, msipeleke vituo, msipeleke vifaa vya kutosha. Uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi wa mwaka 95 uliahirishwa Dar es Salaam, yaliko makao makuu ya tume, uliahirishwa kwa sababu vifaa vya uchaguzi haikuwezekana vifaa vyote vya uchaguzi kusambazwa katika majimbo mbalimbali ya Dar es Salaam. Dar es Salaam nzima. Tume iko Dar es Salaam, imepeleka vifaa Bukoba, Nachingwea, Horohoro, Tanga, ila Dar es Salaam haikupeleka vifaa vya kutosha mpaka ikabidi uchaguzi wa Dar es Salaam mzima uahirishwe kwa sababu yaambiwa Dar es Salaam sisi itashindwa vibaya sana, wakavuruga kabisa uchaguzi. Kwa vitu kama hivi vinawezekana, vinawezekana kabisa. Inawezekana vile vile ikatokea bahati mbaya, inawezekana kabisa ikatokea kwa bahati mbaya, kwa sababu hizi zoezi la kutengeneza nyaraka za uchaguzi huwa linahusu kutengeneza mamilioni ya nyaraka. Fikiria karatasi za kupigia kura za nchi nzima, wapiga kura tunaoambiwa wameandikishwa milioni 29. Sio ajabu, haikuwa kitu cha ajabu kusikia kwamba kwenye jimbo fulani karatasi hazikupelekwa kutosha.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa makosa ya kibinadamu kufanyika, makosa bahati mbaya. Kuna uwezekano makosa ya uzembe kufanyika, na kwa uwezekano makosa ya kunuia, ya kudhamiria yakafanyika vile vile, ambayo yamekuwa yanafanyika katika nchi yetu. Yapo ya dhamiria kabisa na yapo ambayo jua tu kwamba tume kuna uzembe mkubwa, watu wanapewa kazi ambazo hawaziwezi, vitu kama hivyo. Kuhusu swali la pingamizi kwa wasimamizi wa vituo, nafikiri sijaeleweka kwenye hoja hii. Nilichokisema ni kwamba kwa utaratibu wa sasa, kwa sheria sasa ya uchaguzi na kanuni za uchaguzi zilivyo, utaratibu wa kuwapata wasimamizi wa vituo ni utaratibu ambao umekuwa totally dominated tume na hauna nafasi wala haki vyama vya siasa. Na matokeo yake kwamba kwa sababu ni tume ndio inayofanya maamuzi haya peke yake, katika halisi haifanyi kazi maamuzi haya peke yake, inashauriana na rais, inashauriana na usalama wa taifa, wanaambizana, inashauriana. Ndio maana ya zile barua za makatibu wa CCM wakiwaeleza, wanamwandikia msimamizi wa uchaguzi na kuletea orodha ya vijana CCM watakaoajiriwa kama wasimamizi wa vituo kwenye uchaguzi mkuu 2020. Na document kama hizo ziko mtandao, nafikiri mmeziona na nyie. Inawezekana hiyo kwa sababu sheria kama ilivyo leo imeipa tume mamlaka pekee ya kuamua nani awe msimamizi wa uchaguzi na nani asiwe. Ikasema namna mojawapo ya kubadilisha hali hii, namna muhimu kabisa, moja ni kuhakikisha kwamba vyama vya siasa vinashiriki uchaguzi vinakuwa na haki sheria ya kushiriki katika hatua zote, kuwatafuta mawakala, kuwasaili, kwani kupeleka wajumbe kwenye interview inashindikana? Inawezekana. Inawezekana vile vile kuvipa haki vyama ya kuweka objection, ya kuweka pingamizi kwa msimamizi ambaye wanadhani huyu hafai. Na hii inahusu, in fact, inahusu watumishi wote wa uchaguzi, sio hawa kwenye vituo tu. Inahusu pia na haki ya kuobject uteuzi wa makamishna, kuobject uteuzi wa wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo. Hata yeyote anayeajiriwa kama afisa wa tume ya uchaguzi asiwe na tuhuma, awe sawa na mke wa Kaisari kama walivyosema Nyerere kipindi fulani, asiwe na tuhuma yoyote ya kuwa anaegemea upande fulani. Na namna ya kuhakikisha wanapatikana watu wa hiyo ni kuvipa vyama na viongozi wao wa majimbo, wa kitaifa, wa kwenye kata, kwenye kata zote ambazo uchaguzi unafanyika, haki ya kuweka pingamizi pale wanapoona mtu anayemfahamu afahamika ni kada wa Chadema, amekuwa msimamizi wa kituo. Kada wa Chadema akisimamia uchaguzi hatenda haki, angalau hataonekana ametenda haki. Kwa hiyo kuwa na haki kwa chama chochote kinachomgundua kwamba huyu ni wa Chadema kuwekea pingamizi, huyu hafai kuwa msimamizi wa uchaguzi, Sababu tunajua ni kada wa Chadema. Kama ni kada wa CCM, kama ambayo imekuwa jadi yao, sababu hayo wanayapanga kabisa, wanaandikiana na barua na kuletea orodha ya vijana wa CCM watakao kusimamia vituo. Kama kuna watu wanawafahamu, kuwe na haki ya vyama vishiriki uchaguzi au wagombea kuwekea pingamizi. Kama ambavyo kuna haki ya kuwawekea wagombea mapingamizi, kuwe na haki ya kuwawekea wasimamizi wa uchaguzi au wengine wote wanaohusika na uchaguzi mapingamizi vile vile, ili tuna chaguzi safi. Ndio ilikuwa hoja yangu. Sikusema kwamba sheria sasa inaruhusu hiyo, nimesema tunatakiwa tuna sheria inayoruhusu mapingamizi ya aina hii, kwa sababu ndivyo ilivyo katika nchi zenye mifumo ya uchaguzi ya kidemokrasia. Tuendelee.
Asante, asante, asante sana. Naona hakuna mtu ana click mic. Jamani, okay. Richard, Josh.
Asante, asante sana dada nani kwa nafasi. Mimi nilikuwa na swali kwa Mheshimiwa Lissu kutokana na uzoefu ambayo tunajirudia sasa. Kutokana na uzoefu niliouona mwaka 2020 kwenye vituo vya uchaguzi, nilikuwa naona hawa watu wanaosimamia uchaguzi walikuwa wanatumia sana nani hasa wale wasimamizi wakuu, kwa sababu walibadilishwa, wale waliokuwa wasimamizi wa kawaida wakabadilishwa na kupewa nafasi hizo za usimamizi walimu wakuu wa shule hizi za nani za serikali, ndo wakapewa kuwa wasimamizi wakuu. Lakini zoezi walilokuwa wakilifanya sana, kulikuwa kuna ile fomu namba 6 ambayo hiyo ndo fomu ambayo ilikuwa inakubali matokeo. Hizi fomu mara nyingi zilikuwa zinasainiwa na hao watu, licha ya kwamba kulikuwa kuna fomu ambazo wanataka wakala asaini, lakini wao tayari walikuwa na zingine tayari wanakuja nazo na wakawa wanajisainia moja kwa moja kwamba hata kama asipokubali hii fomu tayari wanakuwa wamesaini, wanakuwa na hizo nyingine. Sasa nilikuwa nataka kupata ufahamu kidogo kwa mheshimiwa kwamba hapa sheria inakuwa ikoje, licha ya kwamba najua inakuwa ni kinyume cha utaratibu. Halafu pili, hii fomu namba 6 ambayo mawakala wanatakiwa waisaini kwa kipindi kile cha 2020 ya kukubaliana na matokeo ni kwamba ikitokea wakala hajakubali kusaini hizi fomu za matokeo hizi na yule msimamizi mkuu wa uchaguzi ambaye anayekuwa kwenye hicho kituo yeye kama kwa kulingana na ile kipindi ni kwenye semina walikuwa wanasema kama asipokubali kusaini hiyo fomu namba 6 inapaswa inakuwa haina kitu ambacho naona kinaharibika. Lakini sasa nitaka kuelewa kwamba ikitokea kama wakala wa vyama vingi vya upinzani au vya mtu yoyote ile, hata anaweza akawa hata wa CCM hajaridhika na kuisaini ile fomu ya kukubaliana na matokeo ni kisheria gani inaweza ikafuata hapo? Na ningeomba kufahamu na kabla ya kumaliza hapo, na niliona hizi fomu kabla zilikuwa zikisainiwa hata kabla ya nani ya kura zijapigwa mapema sana saa 2 au mawaka au manani msimamizi mkuu wa uchaguzi ambao ndo walikuwa walimu wakuu walikuwa wakiwasainisha wajuu wa mawakala moja kwa moja hizi fomu, hasa hasa waliokuwa kutoka upande wa CCM, licha ya kwamba kura zimepigwa au hazijapigwa. Nashukuru.
Asante Mheshimiwa Josh, Josh na karibu Josh,
Asante sana, asante sana. Nasikika?
sikika vizuri tu.
Swali langu ni dogo lakini pia nitapenda baada ya kuuliza hili swali nitatoa hata maoni kidogo. Swali langu linahusu hizi election materials. Maana mheshimiwa ametufafanulia kwamba kuna fomu na fomu na fomu na fomu na fomu na fomu za kujaza mpaka hatua ya matokeo kutangazwa inakuja kufika. Na hizi fomu ni rahisi sana kugushiwa. Sasa nitaka tueleze sheria inasemaje kuhusu security features ya hizi ballot papers na hizi fomu ambazo zinakuwepo kwenye mzunguko huu wa mchakato wa uchaguzi.
Zinakuwa na features zipi, security features, yani kiasi kwamba mtu anaweza kaenda chooni akirudi ishabadilika. Huyu akiingia tu hivi na hivi na hivi, akirudi anaenda kula, akirudi matokeo yamebadilika. Kunakuwa na security features zipi, au ni vitu wanaokota okota tu, wanamwambia mtu wa habari maalum akaprinti, alafu hivyo vikaratasi vinakuja kama tunavyoviona haya maballot paper yalivyo kwenye walivyokuwa wanaibaiba. Ukiziangalia kwa jicho la ndani ni kama hazina security features kabisa yani. Sasa tunaingia kwenye mchakato mkubwa wa namna hiyo wa gharama na unakwenda kuamua maisha ya watu, halafu zana tunazozitumia hazina ulinzi wowote, hazina ulinzi wowote. Sasa sheria inasemaje kuhusu security features ya hizo ballot papers na hizo fomu zinazojazwa kuanzia kwenye polling station mpaka huko matokeo yanakotangazwa? La pili ilikuwa ni maoni nitaka kwa sababu inaonekana ni kama hili somo limefika mwisho, lakini kuna kitu huwa tunakiona baada ya mshindi kujulikana na kutangazwa, kuna wanaitana itana, alafu kuna kicertificate fulani wanampa, alafu anajulikana kama rais mteule. Sasa nitaka kujua hili neno la rais mteule na lenyewe liko kwenye sheria au akiwa rais mteule hata kama ni incumbent, katika kipindi hicho cha urais uteule wake anakuwa anafanya shughuli zipi? Hata kama ni incumbent, kwa sababu kuna baadhi ya vitu haruhusiwi kufanya kisheria, lakini sasa katika kipindi hicho kwa Tanzania najua ni kifupi sana, maana ni wiki moja baada ya tume kutangaza, baada ya wiki moja anaapishwa. Sasa utuelezee hata kwenye mambo ya sheria inasemaje hili neno, huu mchakato wa kumpa hicho kicertificate, kwanza kumpa hicho kicertificate kama kipo kisheria, alafu pili ili kumuita rais mteule anakuwa anafanya nini? Utupeleke mpaka siku ya kuapishwa, na yenyewe iko kwenye mchakato, iko kwenye mchakato wa sheria ya uchaguzi au ni nini? Asante sana.
Nashukuru, nashukuru Joshi, nashukuru sana jamani. Kuna mwingine anataka kuongea, kuuliza maswali? Herbert, karibu Herbert.
Asante Mheshimiwa Spika. Swali langu ni moja tu kwa Mheshimiwa Tundu Lissu hapo. Miaka ya nyuma imetokea kabla hajaingia huyu Magufuli, enzi za Jakaya niseme 2010, Chadema iliweza kupata wabunge wengi tu, tuseme si kama sio wengi sana, ila wabunge kiasi. Na sheria nadhani ndo zilikuwa hizi hizi zilizotumika kipindi hicho. Je, Chadema ilitumia mbinu gani kupata hawa wabunge waliopatikana miaka hiyo ya nyuma? Ilitumia mbinu gani? Nauliza swali hili ili kama kuna possibility yoyote ya kushiriki uchaguzi, tushiriki uchaguzi, twende na hiyo njia ambayo ilitumika miaka hiyo ya nyuma kupata wabunge wa Chadema. Tukishakuwa na wabunge wa kutosha, nadhani itakuwa rahisi kidogo kubadilisha hizi sheria. Na pia nimeuliza hii kutokana na ikitokea serikali imekataa kuzibadilisha sheria hizi, huku tunakwenda kwenye uchaguzi mwaka 2025. Kwa hiyo tujaribu kuapply mbinu zile zilizotumika miaka ya nyuma ili tupate wabunge, tuingie bungeni, tujaribu kubadilisha hizi sheria. Ni swali langu ni hilo tu.
Asante Tundu Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu tayari ameulizwa, watu watatu wameuliza, kwa hiyo karibu kwa majibu. Asante.
Nashukuru. Ninasikika sawa sawa?
Ya, unasikika mheshimiwa, unasikika vizuri. Unasikika mheshimiwa, unasikika vizuri.
Asante, asante. Nianze na swala la kaka Richard juu ya hizi fomu za matokeo. Wanakuja wameshazisign na mambo kama hayo. Kwanza nimesema ni muhimu tuelewe kwamba kuna Kuna fursa, kuna maeneo katika sheria ambayo yanahitaji uelewa wetu na usimamizi wetu bora kuhakikisha hakuna abuses, kuhakikisha kwamba hakuna uhuni. Kuna maeneo ambayo uhuni unafanyika kwa sababu sheria ina uruhusu, na kama sheria ina uruhusu, hata uwe imara namna gani utafanyiwa uhuni tu, kwa sababu mazingira ya kisheria yanauwezesha. Sasa katika hizi fomu za matokeo, kwanza ni vizuri tukafahamu kwamba fomu za matokeo, kwa nini fomu za matokeo ni muhimu? Nimesema umuhimu wa fomu za matokeo unatokana na ukweli kwamba biashara ya uchaguzi kwa mfumo wetu wa kisheria sasa hivi, biashara kubwa ya uchaguzi inafanyika kwenye vituo vya kupigia na kuhesabia kura. Kura zinapigwa vituoni, zinahesabiwa vituoni, matokeo ya kura yanatangazwa vituoni, iwe ni kura ya diwani, ya mbunge au ya rais. Matokeo yanatangazwa vituoni. Yakishatangazwa hayo matokeo yanaandikwa katika fomu za matokeo. Wanapoenda kutangaza kwenye kutafuta diwani kwenye kata, wanaenda kujumlisha hesabu iliyopo kwenye fomu ya matokeo, hawaendi kuangalia tena kwenye masanduku. Kwa hiyo fomu ya matokeo ni muhimu sana, kwa sababu ndiyo inayotumika kwenye kumpata mshindi. Masanduku tunayaangalia kwenye kituo, tukishafunga kwenye kituo, masanduku hayana maana tena, isipokuwa tu kama kulikuwa na ombi la kufanya recount kwenye kituo. Kwa hiyo fomu ya matokeo inakuwa muhimu sana. Kwenye uchaguzi wa kwanza na wa pili wa vyama vingi wa kwetu, kama kuna miongoni mwenu kwa mgombea, mimi nilikuwa mgombea mwaka 95. Wakati ule kura zilikuwa zinahesabiwa kwa mkurugenzi, sio kwenye vituo. Mnapiga kwenye vituo, mkishapiga sanduku yanafungwa, yanasafirishwa usiku, yanapelekwa kwa mkurugenzi. Katikati hapo ya safari kati ya kituo kwa mkurugenzi kulikuwa na uchafu mwingi sana unafanyika. Ilipofika mwaka 2000 ikabidi sheria ifanyiwe marekebisho kuondoa huo utaratibu uliokuwa unafanya wizi wa masanduku ulikuwa ndio order of the day. Ukaja utaratibu huu wa biashara kumalizikia katika kituo. Maana yake ni kwamba wizi sasa, uhuni katika uchaguzi umehama kutoka kwenye masanduku, umehamia kwenye fomu. Kwa sababu umehamia kwenye fomu, inabidi ufahamu maana ya hizi fomu na wafundishe mawakala wako umuhimu wa hizi fomu. Uhakikishe kwamba kila wakala apata fomu. Sasa nimesema kwa sababu nazungumza sheria, Shida inayowezesha uhuru kuhusiana na fomu ni kwamba sheria inasema mawakala watapewa fomu kama zipo za kutosha. Imewekwa hivyo makusudi ili kuwezesha wasimamizi wa uchaguzi kuto kuwapa fomu wakala wa upinzani. Hizi sheria huwa zinatungwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutumiza sisi. Sasa sheria inasema mtapewa kama zipo. Wakala anayetaka nani, msimamizi wa kituo anayetaka kuvuruga uchaguzi au mkurugenzi au tume yenyewe, nawaambia mawakala msiwape, inawaambia wasimamizi wa vituo sio lazima hao wapinzani fomu, kwa hampe fomu, halafu huku analisha matokeo. Sasa ili kufuta huu uhuni, sheria iseme lazima kila wakala awe na fomu ya matokeo na aisaini. Matokeo yahesabiwe, yajazwe vizuri, yasainiwe. Yasainiwe kwa msimamizi wa kituo, alafu baada ya msimamizi wa kituo kusaini, wakala nao wasaini. Lakini mawakala wasaini matokeo yaliyo sahihi kubaliana nayo. Na sheria iseme lazima wapewe nakala, sio wapewe kama zipo. Tume iambiwe lazima itoe nakala, sio option. Isipotoa nakala kwenye kujumuisha, kwenye majumuisho, hilo fomu, hilo sanduku ambalo wakala mmoja hakuwa amepewa nakala yake ya matokeo linawekwa pembeni. Toa maelezo kwa nini wakala wa Chadema kwenye kituo hiki hajasaini fomu yake, au kwa nini hajapewa fomu. Ndio taliangalia. Weka utaratibu wa aina hiyo, atakuwa na hofu kwa sababu hakuna wakala anaye, hakuna msimamizi wa kituo anayetaka kuzuia nani matokeo ya kituo chake yasifanye yasijishwe huko, atashughulikiwa. Nanipata? Kwa hiyo tukiwa na system, tukiwa na sheria ambayo imeondoa hii mianya ya uhuni, sheria, then tuwafundishe mawakala wetu namna ya kusimamia hiyo sheria. Sheria peke yake haitatibu ugonjwa kama tutapeleka mawakala ambao hawajui watendao, wanaomba Mungu awasaidie. Kwa sheria nzuri zinaendana na mawakala waliofundishwa juu ya namna ya kusimamia uchaguzi kwa niaba ya wagombea chama chao. Hilo linahusu fomu ya matokeo na ikijazwa kabla. Kama una wakala na fomu imejazwa kabla, wakala anaweza akazuia hilo. Wakala anaweza akazuia hilo. Anazuiaje? Kwenye uchaguzi, uchaguzi ni una makaratasi mengi sana mbalimbali. Nilisema kwamba katika kila hatua ya zoezi la siku kuu ya uchaguzi kuna fomu ya malalamiko au kuridhika. Mara nyingi ni fomu namba 16, lakini inaweza kuwa imebadilika Inabadilika time to time, from election to election. Ile fomu ni fomu ya kila wakala anapaswa kujaza. Sheria inasema lazima wakala ajaze fomu namba 6. Ina sehemu kuu tatu. Na sehemu ya kwanza inayohusu maandalizi ya kituo. Wakala anatakiwa ajaze sehemu ya kwanza anayojaza ni hiyo. Je, kituo kina maandalizi sawa sawa? Matasi ya kura yanatosheleza? Je, eneo la kupigia kura ni la siri? Vitu vya aina hiyo anajaza. Inaitwa hiyo sehemu title yake ni kuridhika au kutoridhika na wakala na maandalizi ya kituo cha kupiga kura, sehemu ya kwanza. Kuridhika au kutoridhika kwa wakala kutokana na zoezi la kupiga kura ni sehemu ya pili. Kuridhika au kutoridhika na wakala kuhusiana na zoezi la kuhesabu kura na kutangaza matokeo, sehemu ya tatu. Sasa wakala aliyefundishwa sawasawa, kwanza anamwambia msimamizi wa kituo kabla zoezi la kupiga kura halijaanza, vituo vifaa vimekamilika, tuvihakiki. Sasa kuhakiki hayo, ndio maana nimesema katika vile vifungu vya vinavyohusu maandalizi lazima kuwe na haki vyama na wagombea au mawakala wao kushiriki katika kupokea vifaa chaguzi vya kituo chao. Kukiwa na haki hiyo, wakala anaweza akajua kwenye kituo changu hiki fomu za malalamiko hazipo. Hiyo fomu ya kuridhika kutoridhika na zoezi na maandalizi ya kituo, zoezi la kupiga kura, zoezi la kuhesabu kura na matokeo haipo, aka object. Idadi ya kura karatasi za kura zilizoletwa ni pungufu, aka object. Kama haki hiyo hana, manake hana haki, hana pa kusimamia, anakuja kushangaa tu kesho anaambiwa karatasi zimekwisha. Kwa hiyo lazima kuwe na hiyo haki ya mawakala au wagombea au vyama vyao kushiriki katika kupokea vifaa na kuvihakiki. Alafu mengine yanafuata. Kama fomu msimamizi kituo anakuja na fomu imeshasainiwa, haijulikani imesainiwa wapi, kwanza imejazwa lini, pia let form nilalamike, nipe fomu namba 16 nilalamike juu ya zoezi la kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Umekuja na fomu ya matokeo, hatujui ulioitoa, imeshajazwa, unamikia, unamlalamikia. Alafu kama amekuja na fomu imeshajazwa tayari, manake ni kwamba kura zake, kura za kwenye hiyo fomu zitatofautiana na kura mlizozihesabu, itatofautiana. Kwa hiyo insist, mengine yanahitaji mawakala wafundishwe tu, na wajibu wa kufundisha mawakala wa tume ni wa vyama wagombea wao. Wakala asipo saini fomu ya matokeo kwa sababu yoyote ile, sheria sasa, sheria inasema hiyo haitabadilisha matokeo, na ndio mwanya ambao wanautumia kufukuza mawakala. Na ndio maana nimesema katika mazungumzo yangu, hoja yangu ya msingi eneo hili Nimesema sheria ibadilishwe kwenye eneo hili kwamba kama wakala ametolewa, sheria iseme ataingizwa mbadala. Mbadala asipoingizwa, objection ya matokeo ya hicho kituo. Kama hakuna saini ya wakala wa kituo hicho, maana ni kwamba hicho kituo kina matatizo. Matokeo yake itabidi afanye nini? Ya subject to count, iwe upya mbele ya nini, ya watu wengi zaidi, iwe kwenye sheria. Sasa hivi sheria inasema wakala akifukuzwa zoezi halitakuwa batili na halitasimama. Sheria ibadilike. Ikibadilika, huo uhuru utakwisha au utadhibitiwa sana. Kwenye swali la kaka Joshua juu ya masuala ya usalama ya hizi nyaraka, security features. Karatasi zetu za uchaguzi zina security features ambazo hazitofautiani sana na security features za makaratasi mengine ya uchaguzi duniani. Kila karatasi ina namba maalum, zina namba maalum. Kwa hiyo na karatasi unayopigia kura inaanwa kwenye lile daftari, namba yake inabaki kwenye hilo kile kishina kinachobaki. Hiyo security feature namba moja. Inakuwa na watermark, ina muhuri wa ina nembo tume, inaonyesha kituo. Hizo ni security features za kawaida za karatasi za uchaguzi all over the world. Kuna ukisikia watu wanavyozungumza mambo yanayofanyika, oh, kutakuwa mtawekewa ubandia, utafutika, hivyo vitu ni vya uongo, vya kutujaza ujinga na kutujaza hofu, tunashindwa kufanya nini. Security features, kila ballot paper ina namba, na ukiipewa ina namba, hiyo unayoenda kuitumbukiza ina namba ile ile, na kwenye kishina inabaki ile ile, na hivyo vitu vingine namba za kawaida kabisa. Issue sio security features. Hatuibiwi kwa sababu hakuna security feature. Haibiwi kwa sababu kuna loopholes kwenye sheria ambazo zimetengenezwa zinanyima haki ya kudhibiti wizi. Nimesema kwa mfano kwenye zoezi la kupiga kura, the most important document katika siku ya uchaguzi obviously ni ballot paper zenyewe. Zimeletwa pungufu, zimeletwa pungufu katika eneo ambalo wajua wapinzani na nguvu. Mnapunguziwa kura si kwa sababu hawajaiba, hawajaleta kura za kutosha, hawajaleta nani karatasi kura za kutosha. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheria haiwajibishi tume kukabidhi vifaa mbele ya wagombea na mawakala wao. Hiyo haihitaji security feature, inahitaji tume, sheria ibadilike, kuwe na ushiriki wa wadau wa uchaguzi throughout the electoral process. Nimekuambia kuhusiana na apart from the ballot paper, the results form, fomu ya matokeo, fomu namba 21A, 21B, 21C, uchaguzi wa rais, wa bunge, diwani. Sheria inasema wakala wako ataipewa kama ipo.
Kwa sababu wanajua umuhimu wa hiyo fomu, wa sheria wa kifungu kinachosema mawakala watapewa kama ipo. Mawakala watapewa kama ipo ni wa upinzani. Mawakala wa CCM siku zote huwa hawana shida, wanapewa fomu zao. Nyie watoto wa kambo ndio unaambia mafomu zimeisha, tufanyeje hapa? Na sheria sema tutakupa kama hiyo. Haihitaji security feature, inahitaji sheria iseme ni lazima tume itengeneze fomu za kutosha, kila wakala apate fomu. Nimekwambia wanahujumu kwa kuondoa mawakala kwenye vituo. Sheria iseme kwamba wakala akiondolewa kwenye kituo kwa sababu yoyote ile, wakala mbadala awekwe. Zoezi lisimame wakati wakala mbadala anatafutwa aliko. Akija linaendelea. Kusiwe uchaguzi ambapo mgombea ana mawakala, kuna wagombea wengine mawakala wao wametolewa nje kwa sababu kuna watu wanataka waingize kura za uongo. Hiyo haihitaji security feature, inahitaji a fair electoral system, inahitaji democratic electoral laws. Meuliza juu ya cheti cha mtu aliyetangazwa kushinda. Rais mteule, it is a misnomer, ni title isiyo sahihi muita rais ambaye tayari yuko madarakani alitetea cheo chake. It's a misnomer kuita president elect. Hakuna kipindi ambacho nchi haina rais. At any given point in time kuna mtu ambaye ni rais. Kukiwa na uchaguzi, huyo aliye rais wakati uchaguzi unafanyika ni mgombea, anaendelea kuwa rais mpaka siku atakapoapishwa tena endapo amechaguliwa. Kwa anakuwa substantive president wakati anasubiria kuapishwa. How does he become president elect wakati tayari he is a sitting president? Ama ni rais amaliza muda wake, obviously hawezi kuwa president elect kwa sababu muda unaisha, kuna mtu mwingine amechaguliwa kuwa ndiye president elect. Kwa the term president elect should refer to mtu aliyechaguliwa kuwa rais ambaye bado hajaapishwa na vile vile sio incumbent. Kwa sababu uko tayari uko madarakani, unakuwaje elect wakati uko umeshikilia usukani? I hope hiyo imeeleweka. Hubert anauliza tulifanyaje katika chaguzi zilizopita ambazo kama mnafahamu tulikuwa tunashinda shinda. Je, mbinu hizo haziwezi kutumika sasa na chaguzi zinazokuja ili tushinde tukabadilishe hizi sheria? Hili swali linahitaji kujibiwa kwa kuangalia tofauti ya chaguzi zetu kuanzia mwaka 95 mpaka 2015 na kuanzia 2015 kuja huku mbele. Kuna msomi mmoja wa Kiingereza anafuatilia sana chaguzi za Tanzania. In fact, anafanya PhD yake kuhusiana na taratibu za siasa chaguzi za Tanzania. Anaitwa Dan Paget wa Chuo Kikuu cha Aberdeen. Ameeleza tofauti ya chaguzi Tanzania mpaka mwaka 2015 na baada ya 2015. Anasema hivi, mpaka kufikia mwaka 2015 chaguzi za vyama vingi Tanzania zilikuwa hazikuwa huru wala za haki, lakini kulikuwa na chaguzi, kulikuwa na competition, system ilikuwa inaruhusu some form of competition. Ndio maana kulikuwa uwezekano upinzani kukua katika kipindi hicho. Ndio maana tulikuwa tunashinda kwa sababu system ilikuwa inaruhusu some form of competition. Baada ya mwaka 2015, according to Dan Paget, baada ya 2015 mfumo unaotawala Tanzania hauruhusu competition kwenye uchaguzi. Wameshagundua wanaweza wakashindwa hata katika mazingira haya ya kisheria yaliyo. Kwa hiyo wanayatumia, wafanya manipulation ya electoral system na mfumo mzima wa kikatiba utawala kuhakikisha kwamba haiwezekani kushinda. That's the difference. Ndio maana 2015 mtu mmoja tu mgombea mmoja tu wa upinzani alienguliwa kwenye ubunge. 2020 walikuwa 28 wa ubunge, wa udiwani walikuwa 872 walioenguliwa. Karibu theluthi nzima ya wagombea udiwani wa CCM walipita bila pingu, na ya Magufuli mnayajua. Hii namba ambazo zimeandikwa za matokeo ya uchaguzi wa rais ukijumlisha za matokeo ya ubunge, kuna tofauti ya karibu kura milioni 3. Kura za rais ni nyingi kuliko kura za wabunge by takriban milioni 3, kwa sababu system inataka kuzuia competition, haitaki competition. Ndio maana hata kwenye chaguzi ndogo it is impossible kutendewa haki. Kwa nafikiria kwamba yalikuwa ni mambo ya Magufuli. Juzi mfanyika chaguzi ndogo nani mahali fulani Amani Zanzibar na kwenye katakata imeonyesha nini? They are incapable of allowing competition. Kwa hiyo fursa unazosema za kama ya sasa hazipo tena, kwa sababu mfumo wa utawala wa kwetu wa baada ya 2015 hauruhusu competition. Nasema tubadilishe tuwe na wabunge ili tukabadilishe hizo sheria. Wakati mnao mlizibadilisha, wakati kina Lissu wako bungeni mbadilishe hizo sheria, na kina Mbowe na kina Zitto na kina nani mlizibadilisha.
Hamkuzibadilisha kwa sababu walikuwa wanaruhusu idadi fulani tu ya wabunge wa upinzani kwenda bungeni. Sio kwamba walikuwa wanaiba au hawaibi. Nakupa mfano walichomfanyia marehemu Gadula Shembe na wagombea wengine wengi tu. Tumefika mahali ambapo mfumo wetu wa kisiasa, katiba hauruhusu namna yoyote ya kushindana. Kwa hiyo kufikiria kwamba twende kwenye uchaguzi tukashinde shinde alafu tuje tubadilishe ni kujidanganya, ni kufikiria kwamba wale walioiba 2020 wamekuwa walokole 2025, hawatafanya walichokifanya 2020. Hawatatumia hii sheria kuengua wagombea, hawatatumia polisi kuingiza kura feki, hawatafanya uchafu wote waliofanya. Ni kuamini hivyo. Hiyo amani hiyo inaweza ikawa entertained na watu ambao wamekosa yani mchana. Tunahitaji kubadilisha humo. Chaguzi hazitaisha. Chaguzi hazitaisha. 2025 sio, haitakuwa mwaka wa mwisho wa uchaguzi Tanzania. Kwa kilicho muhimu sio kuzungumza shiriki uchaguzi katika mazingira ambayo tunajua kabisa ni mazingira ambayo hayafai, halafu hata kujiaminisha kama hatuna akili timamu kwamba hawatatufanyia mbaya. Hamuoni? Hamuoni? Kwa hiyo ajenda kubwa kabisa ni kufanya mabadiliko tunayoyapigania. Tusipofanikiwa, tusipobadilisha humo, tushiriki uchaguzi. Huo ndio msimamo wa chama chetu, angalau tuliutoa na tuseme kama tumeubadilisha. We should never think of kwenye elections kwa mazingira haya ya sasa, haya ambayo tunaona Magufuli amekufa tangu mwaka juzi, lakini mambo yake bado yako vile vile kwenye chaguzi. Tuendelee.
Asante, asante, asante sana mheshimiwa.
Na tuna robo saa,
Jamani, tuna dakika 15 kumaliza.
tuna robo saa tu.
Kwa hiyo nitachukua tena watu wengine wawili watatu wa maswali ya chapchapu. Na kuona Mheshimiwa Ngoni na Mheshimiwa Matojo.
Ndio,
Kwa hiyo akimaliza Ngoni, Matojo, alafu tunaenda kufunga. Karibu
ndio, ndio, ndio.
Ngoni, karibu sana.
Asante sana dada Susan, asante sana kushukuru kwa kunipa hii nafasi. Pia Mheshimiwa Lissu, habari yako? Habari yako? Habari yako? Ndio, tunashukuru sana kwa kutupatia elimu.
Ndio, tunashukuru sana kwa kutupatia elimu.
Mungu akubariki sana kaka yetu.
Mungu akubariki sana kaka yetu.
Sasa mimi swali langu lilikuwa kwamba
Sasa mimi swali langu lilikuwa kwamba
Hebu naona kama kuna
kwa sababu
kwa sababu tuna
Ngoni, Ngoni, sijui unaongelea wapi?
Sijui unaongelea wapi, naona kama kuna mambo sana unaongea alafu inajirudia.
Naona kama kuna mangwe sana unaongea alafu inajirudia.
Hata mimi naisikia pia, labda kuna mtu atakuwa labda kawasha mic.
Hata mimi naisikia pia, labda kuna mtu atakuwa labda kawasha mic.
Kwa anaweza kuendelea tafadhali.
Hebu endelea.
Sawa, asante sana. Sasa swali langu kwamba sisi tunafahamu kwamba
Endelea ni
ndio tunafahamu kwamba Chadema Mlikuwa mmekubali kufanya maridhiano na serikali kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo pia ikatokea kwamba waliruhusu shughuli zenu za siasa ziendelee, mikutano na vitu kama vile mikutano ya vyama vya siasa ikiwemo Chadema wenyewe na vyama vingine vya siasa, na picha zilipigwa tuliona.
okay, endelea.
Sasa katika hilo swala ambalo mnasema kwamba msimamo wa chama chenu kwamba mtaweza kuingia katika uchaguzi wa 2025 kama hakutakuwa na fair electoral system ambayo sasa hii itawawezesha kuweza kulinda kura zenu, sawa, ili kuwe na uchaguzi ambao ni wa huru na haki. Hasa kama mtasusia kama itakuwa hiyo fair and electoral nani, hiyo fair electoral system kama itakuwepo, itashindikana kama CCM watashindwa kuimplement, sawa, na nyie ikaonekana sasa kama mmesusia uchaguzi. Sasa je, sisi wananchi, na maana sisi tutakuwa tunaendelea kuumia, kwa sababu kumbuka Tanzania vyama vipo kama 19, ukitoa Chadema, CCM, CUF, UMD, CULD, sawa, kuna NRA, ADA-TADEA, TLP na vingine vingi, SAU, sawa, CCK, Chauma, sawa. Kwa sasa kwamba ikionekana sasa Chadema mmesusia uchaguzi, hivi vyama vingine vyote pia, kwa sababu navyo vipo na huwa vinaingia kwenye uchaguzi, kwa hiyo ina maana wataenda kwenye uchaguzi wa 2025. Umeona? Kwa hiyo ina maana uchaguzi utafanyika na matokeo pia yatatoka na nyie na pia kumbuka zile picha ambazo mlizokuwa mmepiga na maliziano ambayo mlikuwa mmeyafanya yale, pia CCM itakuwa inawabeba kimataifa, kwa sababu kutaonekana kwamba chama kikubwa cha uchaguzi walishafanya maridhiano na picha walipigwa na vitu kama vile. Kwa hiyo taswira ya nchi yetu ya Tanzania kwa nje itaonekana kwamba iko vizuri, kila kitu kiko sawa, ila nyewe huko mmesusia uchaguzi na uchaguzi utaenda na CCM watashinda, kwa sababu hivi vyama pia vyote vitakuwa vimeshiriki uchaguzi, nyie tu mmejitoa eh? Sasa je, katika hali kama hii sisi wananchi si bado tutakuwa tunaendelea kuumia na lile bakuli la asali CCM watakuwa wanaendelea kula? Asante, asante sana kaka, kama utanijibu vizuri.
Asante Mheshimiwa Matojo. Mheshimiwa Matojo.
Mimi nilipenda nimuulize swali Mheshimiwa Lissu kuhusu mgogoro wa kisheria na kikatiba uliokuwa Kenya, kwamba baada ya presiding officer, msimamizi wa uchaguzi ngazi ya kituo, kutangaza matokeo na msimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo kwa maana ya returning officer kutangaza matokeo, tume ya uchaguzi ngazi ya taifa ilikuwa hairuhusiwi kubadilisha hata koma, na wengine wanasema inaruhusiwa kubadilisha, na ikaja kuibuka kwenye kesi maarufu sana Kenya kule ya tume ya uchaguzi ya Kenya na dhidi ya Maina Kiai, na baadaye kesi ya Raila Odinga ya mwaka 2017 baada ya ile ya kutangua matokeo. Sasa nitaka nijue nini position ya Tanzania kwamba baada ya presiding officer kituoni na returning officer jimboni kutangaza matokeo, je, tume ya uchaguzi ngazi ya taifa inaweza ikabadilisha matokeo hayo au haiwezi? Na pili, kutokana na jibu kama position itakuwa ina matatizo, ni kitu gani ambacho ana propose kiwe reforms, ni reforms gani ana propose kwenye sheria ya kwenye katiba na kwenye sheria ya uchaguzi wa Tanzania, mabadiliko anayo propose ili hilo eneo lisiweze kuwa na mgogoro kama walivyokuwa wenzetu Kenya. Ni hilo tu nataka niulize.
Asante, nashukuru.
Mimi nilikuwa na swali. Mimi nilikuwa na swali.
Nashukuru. Ntobi ulikuwa na mkono? Ntobi. Ntobi.
Sina mkono.
Okay, naweza kuendelea?
Mheshimiwa, sina mkono, sema.
Abiudi, Abiudi utatufungie.
Labda samahani dada Susan, kidogo kuna swali moja nitaka kuuliza nilisahau, ilikuwa ni muhimu sana.
Asante.
Nilikuwa linahusu kuhusu kile kifungu cha sheria kinachosema mawakala watapewa matokeo ya uchaguzi vituoni iwapo kama kuna nakala za kutosha. Pamoja na kifungu cha sheria kusema hivyo, bado kuna kifungu kingine cha sheria sasa kwenye maelekezo ambacho kilitoa kilitoa idadi Ya nakala ambazo zinapaswa kuwa kituoni. Maelekezo yalikuwa yanaeleza kwamba nakala ambazo kile kitabu cha nakala ya matokeo lazima kiwe na kurasa 24 kwa ambapo idadi zilikuwa zinatosha. Je, sasa swali nataka kuuliza, nauliza sasa in practice waliokuwa kwenye uchaguzi, je, mawakala walinyimwa matokeo kwa kisingizio kwamba nakala hazitoshi, wakati sheria inaelekeza kwamba kitabu lazima kiwe na karatasi, kiwe na nakala 24 kile kitabu cha matokeo. Sasa nataka kujua kama mawakala walinyimwa na wakati kuna hiyo wakati kitabu kilikuwa kina kurasa 24 na yalikuwa ni maelekezo ya sheria. Mimi binafsi kwa upande wangu nilipewa matokeo kwenye kituo ambacho nilikuwepo. Ni hilo tu la ziada.
Nashukuru sana. Mheshimiwa na Abiudi, Dr. Abiudi, unatufungia kwa sababu muda umekwenda kweli kweli. Abiudi, nilikuona una blink your mic. Are you there?
Yes, please. Asante sana.
Mimi nimesharudi, sijui kama naweza
Okay, you're mostly welcome.
Asante sana.
kuendelea. Mimi nilikuwa na
Asante sana. Naona kuna mtu mwingine ana haraka. Nifikiri ni mimi au?
hapana, nilikutangulia.
Yeah, tuendelee Abiudi.
Abiudi please.
Imesemwa Abiudi. Salvatore, zima mic please, fuata utaratibu.
Okay, asante sana Madam Speaker, Mheshimiwa Susan Lyimo na kaka Lissu. Kwanza naona sijakusikiliza tangu mwaka uingie, so heri ya mwaka mpya. Na pia wakati wa majibu yako, labda ni mimi tu nilikuwa nasikia kama sauti yako inakuwa inakwama kwama kidogo inakata. Kwa hiyo ningependa utakaponijibu labda ile uliangalia, lakini inawezekana ni mimi, inawezekana tu kwa sababu problem inaweza ikawa iko hapa kwangu, ila nilikuwa sikusikia vizuri sana. Mimi nina swali moja tu, itakuwa ni safe assumption nikifikiri kwamba kabla ya chaguzi wale wote ambao huwa ni mawakala au wasimamizi wa hizo chaguzi hupitia rigorous training na semina mbalimbali ili kuweza kuonyeshwa wajibu wao siku ya kupiga kura. Na kama hiyo assumption yangu ni safe, si kwamba hizi semina more or less, labda to some extent, zinatoa elimu ambayo umetoa hapa, yani hasa napokuja tu kwenye swala la wajibu wao siku ya kupiga kura. Na kama hivyo ndivyo, kwa nini wanafikiri kwamba wanashindwa kufanya wajibu wao wakati tayari wameshapitia semina zinaonyesha jinsi ambavyo wanatakiwa mambo yawe, labda wasiweze kusaini form pale wanapoona kwamba taratibu zimekiukwa au mambo ya kwenda sawa, lakini wao somehow wanasaini hizo form au fomu zinakuwa hazitoshi na wao wanakubali labda kutoka au kusukumwa nje ya vituo. Sasa je, ufikiri kwamba hata kama labda tatizo ni sisi wa Tanzania tumekuwa hatujui wajibu wetu, na hata kama labda hizi elimu nazotoa za bure zikiendelea kutolewa, bado hawa wasimamizi na mawakala watashindwa, yani wata fall short of their duty na mambo yataendelea kuwa tu business as usual. Asante sana.
Shukrani sana Dr. Nakushukuru. Jamani, kwa sababu ya muda naomba sasa Mheshimiwa Tundu Lissu tusaidie kujibu. Salvatore, kama labda ni swali moja tu, kama una swali moja Salvatore, please. Two, one minute Salvatore.
Asante sana. Mimi ambacho nitaka kuuliza ni kuhusiana na kwamba hiki ambacho makamu mwenyekiti anakizungumzia leo kuhusiana na haya ambayo yamekuwa yakitokea kutokana na hizi sheria za uchaguzi na kadhalika na kadhalika. Kwa ufupi sana ni kwamba mheshimiwa anazungumza au tunajadiliana katika namna kwamba iwapo sheria zikibadilika au iwapo mawakala wetu wakielimishwa na kadhalika na kadhalika. Je, ni vipi iwapo sheria za uchaguzi zisipobadilishwa au kurekebishwa?
Chama kitafanya nini? Mheshimiwa akawa amejibu kwamba walishasema tangu awali kwamba watagomea uchaguzi, lakini tunatambua vizuri kwamba lengo la chama chochote cha siasa ni kuchukua dola. Yawezekana CCM wakatumia mbinu hiyo kuhakikisha kwamba sisi tugome ili wao waendelee kuongoza dola. Sasa sijui katika hilo Mheshimiwa Tundu Lissu analisemeaje? Lakini la mwisho ni kwamba hiki ambacho mheshimiwa anakifanya hapa ni jambo ambalo ni kubwa na ni jambo ambalo ni muhimu sana kwa maslahi ya chama, lakini kwa maslahi ya malengo yale ya mwaka 2025. Je, haoni kwamba kuna umuhimu kwa jambo hili au elimu hii kufanywa kuwa ya kitaifa badala ya kuwa handled katika namna hii ndogo katika especially hizi group za Clubhouse na kadhalika? Asante sana.
Nashukuru sana Salvatore na wote mliochangia. Mheshimiwa Rais, karibu kwa majibu na baadaye tutafunga. Nakushukuru sana.
Asante, asante sana. Nasikika?
Ndio, unasikika vizuri mheshimiwa.
Kwanza nianze na hili la mwisho la Salvatori kwa sababu limeulizwa pia na Ngoni. Ni mjadala ambao tunauhitaji katika mazingira mengine. Leo nilikuwa nazungumza si maswala ya siku ya uchaguzi. Kwa hiyo maswala ya maridhiano, what ifs, hizi what ifs isipobadilika itakuwaje? Haikuwa swala la mjadala wa leo, limejitokeza tu kwa sababu ya maswala tunayo ambayo nimeyajadili. Kwa hiyo sitayajibu kwa kirefu sana kwa sababu yanahitaji mjadala wa kina kabisa.
Mheshimiwa Lissu, samahani Mheshimiwa Lissu, tunakukosa tena, sijui ni earphone au ni kitu gani, sauti inakuangua kidogo.
Mnanikosaje kaka? Na mimi niko nani, mbona niko sawa sawa?
Sasa hivi umeanza vizuri, awali tena tukakupoteza mheshimiwa, samahani.
Kwani nilikuwa nasema kwamba haya maswala ya tutashiriki au la haikuwa ajenda ya leo, imejitokeza tu kwa sababu ya kusema kwamba haya ni maeneo yanayohitaji kubadilishwa. Kwa hiyo mnauliza what if yasipobadilishwa? Tunahitaji mjadala mkubwa juu ya tunaendaje mbele. Kuna baadhi yetu tunazeekea katika mapambano haya. Mimi mmoja wao. Nilikuwa mgombea nikiwa na miaka 27. Uchaguzi ujao, uchaguzi wa 2025, nitakuwa na miaka 57 nafikiri. Nitakuwa nimetumia miaka 30 nikipambana. Miaka 30 ya kushuhudia jinsi ambavyo mfumo wetu wa uchaguzi umekuwa rigged kuhakikisha kwamba nchi haifanyi mabadiliko. There was a time, kulikuwa na kipindi nimekizungumza, nilikuwa najibu swali la nani, kwamba kulikuwa na possibilities za mabadiliko kati ya 95 na 2015. Licha ya shida zote tuliwekewa, kulikuwa na possibilities za mabadiliko. Hizo possibilities zimeondolewa baada ya 2015. Mfumo wetu mzima, sio tume tu, mfumo wetu mzima wa nchi umefunga hiyo lango ya demokrasia. Kwa hiyo issue iliyoko mbele yetu baada ya experience ya 2020 na baada ya tunayoyaona mpaka sasa hivi, 2 weeks ago tulikuwa na uchaguzi amani na mbili tatu, bado kama vichaa wasiojifunza chochote, bado tunasema tuendelee kushiriki tu kama vichaa wasioelewa chochote, kama watu wasioweza kujifunza chochote na historia yao, tuendelee kushiriki tu. Hasa yanahitaji mjadala. Mimi sisemi tukae tukalie makalio tusifanye lolote. Hiyo sio ajenda, sio hoja yangu. Hoja yangu ni kwamba tuhakikishe tunafanya mabadiliko, sio tuzungumze kwamba tusiposhiriki sisi Tadea watashiriki. Acha Tadea washiriki. Tadea sio Chadema au ADC sijui hivi kama sifuri sifuri hivi. Yaani tunakaa sasa tushiriki kwa sababu ya hofu ya sisi tusiposhiriki watashiriki UPDP au kinalipua. Tunashiriki, tunaacha kusema tupange kupambana kubadilisha nani, ila tushiriki tu sababu vyama sifuri. Tusiposhiriki sisi vyama vya sifuri sifuri vitasifuri vitaenda nani kushiriki. Is that what we should be talking about? Kwamba tusiposhiriki wananchi wataumia. Sasa hivi hawaumii baada ya kushiriki 2020. Tuzungumze namna ya kuhakikisha tunapata mabadiliko nao, sio tuzungumze namna ya kushiriki chaguzi bila mabadiliko. Mimi najihesabu nina akili timamu, sijui wengine, lakini mimi nafikiri kuendelea kushiriki bila wakati tunaona wazi mambo yalivyo ni kutokuwa na akili timamu. Mimi na akili timamu. Sasa nijibu maswali mengine. Kaka Abiudi ameuliza juu ya maswala ya training ya mawakala. Na je, tatizo ni taratibu bovu au tatizo ni kwamba mawakala hawaandaliwi sawasawa? Kwa hiyo kama tatizo ni mawakala hawaandaliwi sawasawa, maana yake ni kwamba hata tukiwa na utaratibu mzuri tatizo linaweza lisitatuliwe kwa sababu maybe the problem is elsewhere. Kuna issue za Maandalizi ya mawakala, na mimi nimeligusia, nimelizungumzia. Tuna tatizo la mawakala ambalo sio la kisheria. Ukiangalia katika chaguzi zetu zote, kupata mawakala is always a major issue, kwa sababu mawakala, ukifikiria mawakala 80,105 wa vituo vya nani, wa vituo vilivyokuwepo 2020, hiyo ni idadi kubwa sana kwa vyama vya upinzani, kwa sababu hatuna resources za kutosha za kuhakikisha tunao. Hiyo ni achilia mbali kuwafundisha, kuwapatia mafunzo, kuhakikisha siku ya uchaguzi wanakuwa properly provisioned and so on and so forth. Kwa kuna tatizo hilo la kwamba tunahitaji fedha zaidi na tunahitaji watu wanaofahamu namna ya kufundisha mawakala. Tuna watu wengi katika ngazi mbalimbali za chama ambazo haya anayoyazungumza hayaelewi kabisa. Kwa kunahitajika elimu across all levels za chama kuhakikisha kwamba tunafahamu na wakala wetu wanafahamu. Hilo ni tatizo la kwanza ambalo nakubaliana kwamba lipo, sijaikataa kabisa, nili acknowledge even kabla hujaniuliza. Lakini kuna tatizo la kisheria, tuna tatizo la kimfumo. Tuna mfumo ambao umetengenezwa, umekuwa rigid kuhakikisha kwamba pale ambapo tuna mawakala hawawi effective, inabidi waapishwe na kupata kiapo cha mawakala. Uliza mtu yote ambaye amekuwa mgombea wa upinzani Tanzania hii, atakwambia ilivyo shida just kupata mawakala kuapishwa. Mazingira yametengenezwa magumu ili kuhakikisha kwamba hawaapishwi. Mazingira ya sheria, hiyo requirement tu kwamba lazima waapishwe na waapishwa sio mawakala, wakati hakuna siri yoyote ya kutunza kwenye vituo. Halafu masharti ya nini ya vitambulisho, it used to be kwamba wakishaapishwa ile hati ya kiapo ndio utambulisho wake. Sasa unaambiwa upewe barua ya kumtambulisha kwa chama, picha mbili za rangi, kitambulisho cha taifa, pasipoti, kadi ya mpiga kura. Ukikamilisha yote hivyo bado huna wakala. Ili wakala awepo, inabidi mkurugenzi hao waliowekwa na CCM wapeleke majina hayo kwa wasimamizi waliowaweka wao. Asipopeleka majina huna wakala, pamoja na kwamba umewaapisha, wameapishwa, wamepeleka picha, wamepeleka all that nonsense inayotakiwa kupelekwa ili nani inayotakiwa na sheria. Sasa hata mkurugenzi akipeleka 2020 mawakala wetu kwa maelfu walizuiliwa vituoni kwa kuambiwa, bwana mkurugenzi aleta fomu. Ukimpigia mkurugenzi, "Ah, nimepeleka." Sasa haya ni mazingira ya kimfumo yanayodai reform, yanayodai legislative reform, yanayodai institutional reform Tume mpya, tume huru, watumishi wasiokuwa watumishi wa serikali kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo lazima tuende na hayo, hizo ni mbili. Haitatusaidia kama tunaweza kutrain mawakala wetu halafu wakanyimwa fomu siku ya uchaguzi, kwa sababu sheria inasema napewa fomu kama zipo. Haitasaidia kuwafundisha mawakala if the end of the day hawataapishwa au apishwa majina yao na vitambulisho havitapelekwa kwa wasimamizi wa vituo. So we have to take that double track approach to deal na matatizo ya mfumo na to deal na our practical problems which are enough, kwamba tumekuwa hatuna uwezo sawasawa wa kufundisha mawakala sawasawa. I can happily say, na hila sina maana ya kuvunjia mtu yeyote heshima yake. I can happily say kwamba kwenye chaguzi za 2010 na 2020 na 2010 na 2015, nafikiri jimbo pekee ambalo lilikuwa na mawakala waliofundishwa kweli kweli ni jimbo la Singida Mashariki, kwa sababu niliwafundisha mie mwenyewe wote, niliwafundisha mimi personally. I can say that bila shaka, bila kuvunjia mtu heshima yake, lakini tunahitaji a massive program ya kuelimisha watu juu ya taratibu za uchaguzi. Hiyo itatusaidia huko tunakoenda. Nani bwana Matojo? Sasa kama Matojo ukileta maswala ya Kenya ambayo mimi sikujiandaa nayo, unataka nionekane ni sifai, lakini nitakujibu. Tume ya Uchaguzi ya Kenya inaitwa Tume Huru, Independent Electoral and Boundaries Commission, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya Kenya imetamka na Mahakama ya Juu ya Kenya kwenye kesi hizo ulizotaja ya Maina Kiai pamoja na Raila Odinga 2017 kwamba haina mamlaka ya kubadilisha matokeo, na nafikiri msimamo huo ni sawa sawa. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya kwetu haina mamlaka, sio kwa sheria hizi na si kwa katiba hii, haina mamlaka ya kubadilisha matokeo ya uchaguzi, na sababu ni rahisi sana. Matokeo ya uchaguzi yanatangazwa katika vituo vya uchaguzi yote. Kinachofanyika kwenye majumuisho, kwenye hicho kinachoitwa hiyo process ya tallying, kwenye tallying centers, iwe ni kwenye kata kwa ajili ya matokeo ya diwani au kwenye jimbo kwa ajili ya matokeo ya rais na mbunge au kwenye tume yenyewe kwa matokeo ya rais, ni tallying, ni kujumlisha.
Kwenye kata wanajumlisha matokeo kama yalivyo katika fomu zilizotoka kwenye vituo, hayabadilishi. Kwenye jimbo wanapotangaza matokeo ya bunge na ya urais ka jimbo, wanajumlisha matokeo ya wabunge na rais kama walivyoyapokea kutoka kwenye vituo vya kupigia kura. Wakiyatangaza kwenye jimbo matokeo ya rais yanatumwa kwenye tume, kwenye National Tallying Center wanajumlisha matokeo ya rais kama walivyopokea kutoka majimboni. Kwa hiyo legally hana uwezo wa kutengeneza matokeo yao, hawana. Kwa hiyo in this case, in this particular case, nafikiri msimamo wa Kenya unalingana na wa kwetu, hata kama msimamo wa kwetu haujawekwa na mahakama zetu, kwa sababu matokeo ya rais sio hayawezi kupingwi mahakamani, but ni logic tu inatuambia kwamba tume haiwezi ikabadilisha matokeo. Kuhusiana na fomu za matokeo kutolewa kama zipo za kutosha. The problem here ni sheria kama ambavyo nimeeleza. Kifungu cha 79 capital A cha sheria ya uchaguzi 79A 1E inasema msimamizi wa kituo atatoa fomu za matokeo, nakala za fomu za matokeo kwa mawakala if available in sufficient number, kama zipo kwa idadi ya kutosha. Maana yake ni kwamba kuna leeway ya msimamizi wa kituo kusema sina, hazitoshi. Na msimamo huo umerudiwa katika kanuni ya 63(2) ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020. The election results forms for each election shall be signed by the presiding officer or, as the case may be, a polling assistant and polling agents or candidates, and where the result forms are available sufficient now, the polling agent or candidate may be given a copy of the forms. Kwa hizo fomu zinatolewa kama zipo za kutosha. Sheria inatakiwa iseme kwamba kila wakala ana haki ya kupata fomu za matokeo, period. Na tume inatakiwa, tume inayotengeneza karatasi za kupigia kura kwa ajili ya wapiga kura milioni 29 inawezaje ishindwe kutengeneza fomu za matokeo kwa ajili ya wabunge, kwa ajili ya bunge lenye majimbo 264? Na sisi hatuko kama Lesotho nilikotoka miezi mitatu iliyopita. Lesotho kuna vyama vinavyoshiriki uchaguzi ni 53 vilivyoshiriki uchaguzi uliopita, 53 vilivyokuwa na wagombea ubunge. Kuna mawakala 53. Sisi kuta mawakala 10 ni shida. Tume inakwambia kwamba haina fomu za kutosha.
za kuwapa mawakala 10. Tume, sheria inahitaji kubadilishwa. Tume tengeneze kanuni, amini tengeneze fomu kuhakikisha kwamba kila wakala anapata fomu ya matokeo. Kusiwe habari zikipo za kutosha, that is, hii ni kutengeneza mazingira ya kufanya ujambazi. Kuhusiana na ulichokisema kwamba maelekezo ya uchaguzi yalisema leo fomu idadi ngapi, sijui umetaja. Jibu langu rahisi kabisa ni kwamba ukisoma kifungu cha 126 cha sheria ya uchaguzi kinachoipa tume mamlaka ya kutoa maelekezo hayo, kinasema tume itatoa maelekezo provided that no directive shall be inconsistent with any provision of this act or of the regulations made pursuant to section 124. Tume haina ruhusa ya kutoa maelekezo ambako kinyume na sheria hii au yako kinyume na hizi kanuni. Sheria inasema fomu zitatolewa kama zipo za kutosha. Kanuni zinasema fomu zitatolewa kama zipo za kutosha. Maelekezo ya tume yakisema fomu lazima zitolewe kwa mawakala wote, wanasheria kina Matojo wakwambia hayo maelekezo ni batili kwa sababu tume sheria haijasema hivyo na kanuni hazisemi hivyo. Nimemaliza Mheshimiwa Spika, nimemaliza somo la leo.
Mheshimiwa Lissu, kidogo nilikuwa na swali kidogo la nyongeza kidogo kidogo sana. Mimi hoja
Jamani, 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 Matojo Mafujo.
yangu ilikuwa ni kwamba ni kidogo tu, naomba kidogo tu, sekunde chache tu, ni kwa ajili ya uelewa. Mimi hoja yangu ilikuwa ni kwamba mimi nakubaliana na wewe kabisa kwamba mawakala lazima wapewe fomu za uchaguzi kama sustainable solution, lakini hoja yangu ilikuwa imejikita kama leo unatokea uchaguzi mdogo, sheria hazijabadilishwa na maelekezo mimi naamini hayakinzani na sheria, kwa sababu maelekezo yenyewe sheria hizi, sheria mama, kanuni zinasema kwamba atapewa kama fomu zinatosha. Halafu maelekezo yameshaelekeza kwamba hizo karatasi za matokeo zitakuwa ni 24 na ni takwa la lazima, vitabu lazima ni 24, na vyama vyetu ni vyama kumi na ngapi, nafikiri 19 hivi. Kwa hiyo automatically hizo kwa sababu hicho nini hicho kitabu cha matokeo lazima kinatosha kwa mazingira yetu, sababu vyama ni 19. Sasa kwa hiyo mimi hoja yangu ilikuwa ni kwamba jinsi sheria ilivyo, there is no way there is no way nakala za matokeo ya uchaguzi zisitoshe, kwa sababu maelekezo yanasema zitakuwa nakala 24 na sio tu 24, zimeelekeza ukurasa wa kwanza ni kwa ajili ya matokeo yatakayoenda kwa returning officer. Ukurasa wa pili utabandikwa kwenye ukuta. Ukurasa wa tatu mpaka wa 24 watapewa wagombea, mawakala wa wagombea, except ukurasa wa 13 ambao itakuwa ni nakala halisi pia itapelekwa kwa tume ya uchaguzi. Sasa kwa mazingira haya mimi naamini hata leo uchaguzi ukifanyika kama sheria inafuatwa, there is no way apata kuwepo na kura za kutosha. Kwa hiyo mimi hoja yangu ilikuwa, swali langu ilikuwa linajikita kwamba je, kwa maelezo hayo is it possible in law kwamba inaweza ikatokea pakawepo is it possible in law nakala zitoshe kwa sheria ilivyo leo? Ndio ilikuwa hoja yangu hapo, na nilijikita zaidi kwamba kama uchaguzi unafanyika leo ambapo mabadiliko hajawepo.
Kaka Matojo, wewe unauliza maswali ya nadharia wakati tuna majibu in practice. Unauliza theoretical questions, we have practical examples. Tunaambiwa Wagombea wetu hawapewi fomu, nini, mawakala wetu hawapewi fomu kwa sababu hazipo za kutosha kwenye chaguzi hizi hizi. Kwa hiyo ukisema inawezekanaje, inawezekana kisheria, inawezekana, yes. Ndio maana ya hayo maneno kwenye kifungu cha 79 capital A yametengenezwa kwa makusudi. Ndio maana ya hayo maneno kwenye kanuni ya 63(2), fomu zitatolewa kama zipo za kutosha. They could have easily said kwamba fomu tume itengeneze fomu za kutosha. In fact, kuna mahali pengine kuna mahali ambako nimezungumzia maswala kwa mfano ya daftari la wapiga kura. Tume sheria inasema tume itengeneze nakala za daftari la wapiga kura kwa kila kituo kadri ilivyo lazima. Kadri ilivyo lazima seems to me to mean kadri ya vituo vya kupigia kura vya kupigia kura. Halafu kwenye makala sheria hiyo hiyo inasema fomu zitolewe kama zipo za kutosha. Clearly that was meant kuipa tume discretion ya kuamua kutoa au kuto kutoa fomu. Katika hali halisi tume imekuwa inatoa fomu kwingine, baadhi kwingine haitoi. Ikiuliza sasa, bahati mbaya hatukuwa na za kutosha. Sasa sio swali la kinadharia hata kidogo, ni swali ambalo linajibiwa kwa vitendo kila uchaguzi unapopita, kwa sababu tunakumbana na haya matatizo. Kwa hiyo reading yako ya sheria si sahihi kabisa. You are reading it bila kujali nini hii practice tunayozungumzia.